Bwana, nimefanya mazungumzo na wakala mmoja mkubwa sana barani Afrika na of course jina lake nitalihifadhi kidogo, lakini ni miongoni mwa watu ambao wa mara nyingi wamekuwa wakihusika kwenye kusajili kupeleka wachezaji wengi wazuri kwenye vilabu mbalimbali. Na bwana huyu jamaa ameniambia yeye anataka kumleta Cristovao Mabululu hapa Tanzania na anataka kumpeleka kwenye timu moja ya Kariakoo, lakini anaitazama zaidi Yanga kama timu ambayo inaweza kumfaa zaidi Cristovao Prescencias Mabululu, moja ya nyota ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana wakati ule Al Ahli Tripoli wanakuja hapa Tanzania kucheza dhidi ya klabu ya Simba. Anaamini kwamba klabu ya Young Africans itamchukua na yeye mwenyewe ndo anamleta by the way, kwa sababu inaonekana kama kuna interest, yani mchezaji mwenyewe ana interest ya kuja kucheza Tanzania, na moja ya timu ambayo yeye mwenyewe anatamani kuja kucheza ni Yanga. Na huyu wakala anachotaka kufanya ni kuja kufanya biashara na Young Africans. Kwa hiyo anatarajia mwishoni mwa mwezi huu atakuja Tanzania kumleta Mabululu na atakuja kufanya mazungumzo na viongozi wa Young Africans, na kama watamuhitaji manake itakuwa ni rahisi wao kuja kumchukua. Lakini issue ni kwamba kinachomleta hapa ni kwamba Mabululu mwenyewe anatamani kuja kucheza Young Africans. Kwa hiyo amemtuma wakala wake kufanya huo mchakato kama utawezekana, na kama itawezekana Young Africans wakamhitaji, wanaweza kumpata kirahisi sana, na yeye mwenyewe yuko tayari kucheza Young Africans. Sasa unajua siku zote mchezaji akishakuwa yuko anatamani kucheza kwenye timu fulani, maana yake ni rahisi kumpata. Sasa kama Young Africans watampata Mabululu, watakuwa wamepata bonge moja la mshambuliaji. Cristovao amefunga mabao 12 msimu huu kwenye ligi kuu ya Libya. Ni mchezaji ambaye amekuwa na performance bora sana msimu huu, lakini pia ukija hata kwenye CAF Confederation ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na performance bora sana kwenye mashindano ya kimataifa. So far I believe kwamba kwa performance bora ambayo ameionyesha akiwa na Al Ahli Tripoli anaweza sasa kuwasaidia sana Yanga kama Yanga hawatapiga chini ofa yake, kwa sababu mchezaji kutaka kucheza Yanga ni jambo lingine, lakini Yanga kumtaka mchezaji ni jambo lingine. Ingawa msimu huu amefunga mabao 12 kwenye ligi, na ligi ya Libya ni ligi ngumu sana, wote tunajua ni ligi ambayo ni shindani sana, lakini pia tuliwaona wakija hapa Tanzania kucheza dhidi ya Simba, performance bora ambayo walionyesha. Sasa inawezekana ile hali ambayo alikuta Benjamin Mkapa wakati anakuja kucheza na Simba ndio ambayo ilimvutia zaidi. Na kama unakumbuka wakati anakuja Tanzania mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanamzungumza sana na walikuwa wanatamani kumuona anafunga, na by the way alifunga kwenye mchezo dhidi ya Simba kama unakumbuka. Alifunga goli la mapema kabisa pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo yale mapokezi ambayo aliyapata kutoka kwa mashabiki wa Young Africans inawezekana ilichangia kwa namna moja ama nyingine yeye kumvutia zaidi na kumwambia wakala wake kwamba afanye mchakato kwa vyovyote itakavyowezekana aje kucheza Tanzania, lakini itampendeza akienda kucheza Young Africans kwa sababu ya pengine yale mapokezi ambayo aliyapata yalichangia kwa namna moja ama nyingine kumshawishi kuja kucheza Tanzania. Lakini kwa namna ambavyo anacheza, mimi naamini kwamba ni miongoni mwa washambuliaji ambao Young Africans inawahitaji. Yaani Yanga wanahitaji mshambuliaji wa aina yake. Ni mmoja wa washambuliaji bora sana, washambuliaji ambao wamekuwa na wakati mzuri sana. Yaani kama mtu amefunga mabao 12 akiwa Libya na akaja kujiunga na Young Africans kwa namna ambavyo Young Africans wanacheza, naamini kwamba ana uwezo wa kufunga hata mabao 20 kwa msimu mmoja. Kwa sababu ligi ya Libya by the way ni ngumu, yaani huwezi kuifanisha na ligi ya Tanzania, ni ligi ngumu sana. Na of course nao pia wanapeleka timu nne kwenye mashindano ya kimataifa kama ulikuwa hujui. Yaani pia wale na sisi tunapeleka timu zinazolingana, wote tunapeleka timu nne nne. Ni ligi chache sana barani Afrika ambazo zinapeleka timu nne. So ni ligi bora. Kwa hiyo tusubiri tuone kama wakala wake atafanikiwa ama hatafanikiwa. Mimi ameniambia nimkutanishe na viongozi wa Young Africans by the way, na nimefanya jitihada kwa level yangu na nitaendelea kufanya kuhakikisha kwamba anakutana nao na wanafanya mazungumzo ambayo yatakuwa na tija kwa kiasi kikubwa, na kuna uwezekano mkubwa kama watakubaliana atajiunga na Young Africans, na sidhani kama Young Africans wanaweza kumkataa mtu kama Cristovao Prescencias Mabululu, moja ya nyota ambaye amekuwa na wakati bora sana msimu kafunga mabao 12 by the way kwenye ligi kuu ya Libya.